Nataka nikupeni siri leo, sijawahi kuisema, lakini nataka nikupe siri. Nataka nikufundishe jambo, wewe unayenisikiliza na wewe unayeniona. Mbaazi mnaujua? Mnaujua mbaazi? Wangapi wanaujua mbaazi? Tushushe. Naomba mniambie sistimu ya mbaazi mizizi yake imekaaje? Mnajua imekaaje? Inasambaa, lakini mbaazi wowote una mzizi mmoja katikati mrefu. Kuna mzizi ambao huwa unakwenda chini, yani mingine inasambaa, lakini mmoja unakwenda wapi? Chini. Tawadha, uwe tohara, alafu tawadha, uwe kama mwanamke, huna bridi, huna nifasi. Tawadha, oga, tawadha, alafu acha jua lizame. Soma muadhateni zile, kul a'udhu birabbi nas na kul a'udhu birabbil falaq. Kina mama msipite hapa mbele ya kamera. Soma hizo sura, vaa nguo zako safi tohara, nenda katika ule mti uchimbe, tafuta ule mzizi wa katikati, ukate ule mzizi ukiwa msafi, rudi nyumbani, kaa kwenye mswala, soma ayati kursiyu 7, soma kul a'udhu birabbi nasi 7, soma kul a'udhu birabbil falaki 7, soma alam tara 7 bila bismillahi. Alafu tia nia, mwambie Mungu, nimeifanya fimbo kwa wabaya wangu, au fimbo kwa maadui zangu, au fimbo kwa maadui wa wagonjwa wangu. Alafu ichukue, kama una mgonjwa kaiweke kwenye mto anaolalia, pale anapolalia kachomeke hicho kijiti cha mbaazi. Alafu subiri usiku waje wanga, watakula fimbo sio za nchi hii. Na usishangae chumba cha mgonjwa ukakuta damu. Na kama mlozi yuko ndani ya nyumba, asubuhi anaamka taabani, lazima aage. Nakupeni siri hizo. Tiba ni taaluma, sio kuwa na mitabu mingi kichwani. Ni kipaji Mungu anakupa. Mbaazi, nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Lakini mbaazi huu wakati unafanya tiba, upande wa pili mbaazi huu mzizi wake na kishina cha kikonyo cha muhogo, mzizi wa muhogo, kishina cha kikonyo na mbaazi huu vikiungwa pamoja, vikichanganywa na ngozi ya fisi, vikafanywa mawili matatu, vikiwekwa ndani vinakuwa chuma ulete. Ukiwa na hela lazima mtu achukue. Sijui mnanielewa nyie? Uchawi ni jambo dogo tu. Aya, niambie, nani haijui miogo? Nani hajui miogo? Nani hajui mibaazi? Si mishina imekaa mtaani tuko. Lakini hayo ndio yanafanywa na watu. Lakini sifundishi ukifanyaje ndio inakuwa nini. Sifundishi hapo ng'oa, sifundishi. Maana usiende kuwa kuchukua hela za watu, utakuwa mtu mbaya.